Sehemu ya 8, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo sasa tulikuwa tunasubiri ile safari tuliokuwa tumeambiwa ya kuelekea katika mji wa wafu. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Laana ya Ukoo season ya pili. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kumbuka kwamba hii ni Laana ya Ukoo season ya pili. Kuipata season ya kwanza basi unaweza kuipata hapa hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Hayawi hayawi na sasa yakawa. Na muda sisi kwenda katika mji wa wafu ukawa umeshawadia. Walikuwa wakifanya maandalizi ya mwisho mwisho, kwa maana kila kitu kilikuwa kimeshawekwa sawa sawa. Tulipewa kwanza hili hizi moja moja kila mmoja wetu. Tulitokewa kuziweka kwenye mifuko ya suruali yetu. Mara baada ya pale tukapewa vibuyu viwili kila mmoja, na mzee akatusisitiza sana kuvitunza vibuyu hivyo na tuhakikishe pia tunakwenda navyo na kisha tunarudi navyo. Tukapewa mfuko mmoja uliotengenezwa kwa ngozi na juu ulikuwa umepambwa na manyoya ya kuku, kisha kukawa na kamba ya kufungia ule mfuko kwa juu. Huu mfuko ndio mtakaoenda kubebea dawa mnayotakiwa kwenda kuichukua. Yule mzee alizungumza vile huku akiwa anakabidhi ile mifuko, na wasisitiza tena na tena kwamba hivyo vibuyu viwili ndio chakula chenu kwa muda wote ambao mtakao kuwa huko, iwe siku 3 ama hata wiki moja. Hamtakiwi kunywa wala kula vyakula vya huko. Si tumeelewana jamani? Mzee alizungumza vile kwa msisitizo kweli kweli. Ndio mzee. Tuliitikia wote huku tukiwa tumevishika vile vibuyu tulivyokuwa tumevifunga kiunoni. Kimoja kilikuwa upande wa kushoto na kingine kilikuwa upande wa kulia. Hizo hirizi ndo kinga zenu hizo. Mwe nazo makini pia. Sawa mzee. Tulikuwa watu wa kuitikia tu kwa kila kitu tulichokuwa tunaelezwa. Mtavuka mto mmoja mara tatu, na mara baada ya kuvuka huo mto mara ya tatu ndipo mtakutana na mji mmoja wenye mauzauza. Msiogope wala msisemeshane na mtu yoyote mtakayemkuta kwenye mji huo, na msijaribu pia kushika kitu wala mtu yoyote, hata kama wao watawagusa. Msijaribu kuwashika kabisa, acheni wafanye mambo yao na nyie muendelee tu na mambo yenu vile vile. Mzee alikuwa anaendelea tu kutoa nasaha zake za mwisho. Tulitazamana na mwenzangu na kila mmoja alikuwa anajaribu kumuuliza mwenzake kwa ishara kwamba mzee ameeleweka, sio tufike huko tuanze kufanya tofauti na vile ambavyo alikuwa ametuagiza. Nilitulia huko nikiwa namsikilizia tu yule mzee kwa makini mkubwa sana alivyokuwa anazungumza. Nawapatia hiki kisu cha miujiza hapa. Hiki kisu bwana hakitakiwi kabisa kutumika wala kuonekana na mtu yoyote ule mpaka mtakapofika kwenye mji huo wa wafu. Na kuna mtu atawadai hiki kisu mtakapofika huko, basi mtamkabidhi huyo mtu hiki kisu na itakuwa kama utambulisho wenu kwake. Kama mtakipoteza hiki kisu kabla mjafika kwenye mji wa wafu, basi hamtaweza kabisa kupokelewa na mnaweza hata kuuawa ama kufanywa watumwa wa milele kwenye huo mji. Mzee alizungumzia vile huku akiwa anamkabidhi Karumo kile kisu. Kwanza nilikuwa namtazama Karumo kwa jinsi alivyokuwa anakipokea kile kisu. Nilikuwa natamani hata kumwambia mzee asimpatie Karumo kile kisu, kwa sababu nilikuwa namfahamu vizuri yule mtu, lakini nikashindwa kwa sababu sikuweza kujua yule mzee alikuwa ameona kitu gani mpaka akaamua kumkabidhi Karumo kile kisu na sio mimi. Sasa mtakapopita kwenye mji wa mauzauza, mtaenda kwenye mji mmoja wa makaburi ya kale. Huo mji bwana una tabia ya kutembea, pia ni kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ile mpite mnatakiwa kujua ni muda gani utahama kwenda kukaa sawa na daraja la kutokea kwenye huo mji. Mkifanya uzembe tu, basi mnaweza kubakia hapo hapo mkazikwa kwenye hayo makaburi. Mzee alikuwa anazidi kutueleza mambo ya huko tunakotakiwa kwenda. Hakika yalikuwa ni mambo ya ajabu mno. Nikajikuta nilikuwa naguna tu huko nilikuwa namtazama Kalumo kama tai. Mzee alinikabidhi mimi sindano ndogo ya kushonea. Ni ya nini? Niliuliza vile. Kuna mji wa mwisho kabla ya kufika mji wa wafu. Yaani mkitoka kwenye huo mji ndio mnaingia kwenye mji wa wafu.
Mji huo unaitwa mji wa masanamu. Sasa huo mji bwana una viumbe wengi wa ajabu sana. Mtakutana na masanamu mengi mno. Kwa hivyo masanamu hayo ni ya watu walioshindwa kufuata masharti. Na nyie msipokuwa makini, basi mtakuwa masanamu hayo. Sasa hiyo sindano itawasaidia kwenye huo mji. Mkiona mambo yamekuwa magumu sana, basi tupa hiyo sindano chini na mtaona msaada. Kwanza nikashusha pumzi ya kuondoa hofu na kuanza kuhangaika na wapi nitaweza kuificha ile sindano kusudi nisiangushe. Baadaye nikaja kukumbuka nina simu. Ndipo nilipochomoa simu yangu na kisha kuifungua nyuma kwenye mfuniko na kuipachika ile sindano kwenye upenyo mdogo na kisha ikaenea. Una uhakika itakaa na itopotea hapo? Mzee aliuliza vile. Ndio mzee, niliitikia huku nikiwa naiweka simu yangu kwenye suruali yangu. Sasa mkitoka hapo ndio mtaingia kwenye mji wa wafu wenyewe. Mji wenye wachawi wa kila aina, wachawi wenye kila vituko. Mnachotakiwa nyinyi kufanya ni kuzungumza nao tu kawaida, na mkiwauliza watu mtu mnayetakiwa kukutana naye watawaeleza hadi kwa huyo mtu, kwa sababu huyo mtu anaishi kwenye jumba la kifalme la huo mji. Anaitwa nani huyo mtu? Kalume alijikuta akiwa anauliza jina la mtu huyo. Anaitwa Nchochofye Sambakusa na Majitu Kisu. Yule mzee alipokuwa anataja jina hilo la huyo mtu alikuwa hadi anatoa macho yake kusisitiza kwamba alikuwa ni bonge la jitu. Nchochofye Sambakusa, alisikika Kalume akiwa anarudia kulitaja jina hilo. Msisahau kabisa jina hilo. Hatuwezi kulisahau mzee, nilimjibu vile ule mzee huku nikiwa najaribu kulitaja jina hilo moyoni kama kulihifadhi hivi kichwani. Hadi pale nilipoona sasa limekaa, ndipo nikaendelea kupata maelekezo mengine. Sasa mkisha kutana na huyo bwana Nchochofye, ndipo mtakapompatia hicho kisu na atajua jinsi gani ya kuwapatia hiyo dawa ambayo mmeifuata. Tumekuelewa mzee. Na ni vipi sasa kuhusu kurudi? Nilimuuliza vile mzee huyo. Nchochofye anajua ni jinsi gani ya kuwarudisha, alizungumzia vile ule mzee huku akiwa anasimama na kutupiga na usinge wake kichwani kama ilivyokuwa kawaida yake. Mara baada ya kumaliza kufanya mambo hayo juu yetu, ndipo sasa walitutaka tutoke nje hadi katikati ya uwanja na mke wake yule mzee aliyekuwa amechora duara kwa kutumia ile dawa yake nyeupe. Alikuwa amechora hilo duara kutuzunguka sisi. Yana wao walikuwa nje ya duara na sisi tulikuwa ndani ya duara hadi pale aliporudia tena kufanya vile mara tatu. Ndipo sasa aliposimama mbele yetu na ule usinga wake mweupe na kuanza kurusha hewani mara tatu na kutulia. Mbele yetu alikuwa amesimama yule mama, nyuma yetu alikuwa amesimama yule mzee, kushoto alikuwa amesimama Kulwa na kulia alikuwa amesimama Doto. Na yule binti mkubwa alikuwa amesimama nje ya duara yetu, lakini akiwa amechorewa duara lake dogo kidogo. Na tukuweza kabisa kujua ni kwa nini yeye alikuwa amefanywa vile, na tulishindwa kabisa kuuliza kwa sababu alishatuambia kwamba pindi tutakapokuwa tumecholewa hilo duara, basi hatutatakiwa kuzungumza neno lolote lile, na hata kama wao watatusemesha sisi, basi hatutatakiwa kabisa kujibu. Nikumbuka kwamba ilikuwa ishati majira ya usiku kama saa 2 hivi, na giza lilikuwa la kawaida sana, kwa sababu mbala mwezi ilikuwa iko angani inang'aa vizuri tu. Mara watu wanne waliokuwa wamesimama kulizunguka duara letu wakanyosha mikono yao hewani, walianza kuzungumza maneno ambayo sisi hatukuwa tumeyaelewa. Yaani hii familia yao watu walikuwa ni waganga tu, sio watoto, sio baba wala mama yao. Wote walikuwa ni washiriki katika kutibia wagonjwa waliokuwa wanakuja mahali pale. Wakati wanaendelea tu kufanya kile kitendo, kule ule binti yao mkubwa akachuchuma chini kwenye ile duara yake, na pale pale kitu kama mwanga mkali kutoka angani ulitua mbele yake na kuzima. Ila unazima tu mtu naye hakuwepo. Ilikuwa kama imepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Tulibaki tukiwa tunashangaa tu, lakini wenzetu wengine walikuwa hata hawajali. Ndio kwanza walikuwa wakiendelea tu na ibada yao. Pale pale na sisi pia tukajikuta kama tumebebwa hewani na kitu kama mwanga wa radi. Ghafla tukaona giza na kisha tukajikuta tunaangukia kwenye pori moja kubwa na kuanza kuporomoka kwenye maporomoko ya milima kwenda chini, ambako kwa mbali niliweza kuona kama kulikuwa na mto vile. Kalume akiwa mbele yangu huku akiwa anapiga kelele kutokana na ile kasi ambayo tulikuwa tunaanguka nayo kutoka angani. Mara akaanza kupokelewa na matawi ya miti huku tukiwa tunachapika na ile matawi. Zilikuwa ni fimbo za maana ambazo hatukuwa tumezitarajia kabisa kwa muda ule. Na sio kwamba kuna mtu alikuwa anatuchapa, hapana, bali ni kwa jinsi tulivyokuwa na kasi kubwa ya kuanguka.
Yale matawi ndiyo yakawa yanatuchapa kila tulipokuwa tunakutana nayo. Hatimaye sasa tulifika chini kwenye ule mto, huku tukiwa tunapokelewa na maji yake. Hakika yalikuwa ni maji baridi sana. Tulianza kuhangaika kuyakata taratibu, huku tukiwa tunasogelea tusije tukaachana mbali sana, kwa maana yale maji yalikuwa yana kasi mno. Ndugu yangu, mbona haya maji ya baridi sana haya? Kalumo aliniuliza vile huku akiwa anatoka kando kando ya mto, huku akiwa anajilaza kwenye mchanga. Kwani kule tuliondoka saa ngapi kule? Nilimuuliza vile Kalumo huku niko na mimi natoka mtoni. Saa 2 usiku hivi. Kalumo akanijibu vile huku akiwa ananitazama. Sasa mbona huku tumefika mchana? Ushaambiwa kwamba hii miji ya wachawi. Afu nataka kuuliza maswali mengine sio kuwa na vichwa wala miguu hapa. Tulipumzika mahali pale. Tulikuwa tunajaribu kujikausha miili yetu na nguo zetu kwa kujianika juani. Mara baada ya dakika kama 15 kidogo tukawa tumekauka. Na ndipo sasa tulisimama na kutazama wapi pa kwenda. Tunaelekea wapi sasa? Kalumo aliuliza vile huku akiwa ananitazama. Twende huku. Nilimjibu vile huku nikiwa nanyosha mkono wangu nyuma yake. Sasa kwa nini tusiende huku? Naye alinyosha mkono wake nyuma kule kule kwa na mtu. Tumia akili wewe. Yaani huko ndo tulikotoka. Afu turudi tena huko huko. Kwa hivyo nataka kuniambia hapa mto tushavuka mara ya kwanza? Kalumo aliuliza vile huku akiwa anageuka kule ambako nilikuwa nimemweleza kwamba kulikuwa na njia. Ndio tayari tushavuka mara ya kwanza huko. Da. Mbona leo hii kali sana. Leo hii mbona akili zitatusogea? Na tena sana tu. Nilimjibu vile Kalumo huko nikiwa napita mbele yake na kuanza safari ya kuelekea kule ambako nilikuwa nimemwonyesha njia ilipo. Kalumo alinitazama. Na mwisho wa siku hakuwa na jinsi, aliamua kunifuata tu kule ambako nilikuwa nakwenda. Safari ilikuwa sio ya kitoto hata kidogo, kwa sababu tulisaga rumba hadi miguu ikawa inawaka moto kwenye viatu. Wakati tunatembea nilikuwa kila muda natazama juu kuangalia jua kama linatembea, lakini baadaye nikaja kugundua kwamba kumbe jua lilikuwa litembei, lilikuwa pale pale usawa wa utosi muda wote. Nikaamua kusimama na kulitazama kwa makini, huku Kalumo akija karibu na kusimama akiwa kama ananisikilizia vile. Nini wewe? Akaniuliza vile. Maajabu haya jamani. Maajabu gani tena? Jua halitembei. Sasa ulitaka litembee liende wapi? Kalumo akaniuliza vile huku akiwa anaachana na mimi na kuendelea tu na safari. We Kalumo, hebu nisikilize kwanza bwana. Nilimsimamisha naye pia akasimama na kunisubiria. Kwani kule tulikotoka jua huwaga linafanya kitu gani? Nilimuuliza vile huku nikiwa nasimama mbele yake. Jua huwa linachomoza mashariki na linakwenda kuzama magharibi. Sasa huku hicho kitu hakuna. Aise, ushakuwa mwanajiografia sasa. Umejuaje wakati hatuna hata masaa 6 huku? Nisikilize basi mzee. Tangu tumefika hapa mimi nilikuwa nalichunguza tu ile jua. Na kila nilipokuwa nalitazama lilikuwa liko pale pale wala lisogei. We bwana wewe. Hebu tuachane nayo masuala ya jua bwana. Tufuate kilichotuleta basi. Ina mara hii ushaanza kusahau tulichoelekezwa. We bwana wewe, ukibaki huko na kuwa mtumwa mimi sitahusika kabisa. Ndio nakwambia mapema hivyo. Kalumo alizungumza pale kwa akiwa anaachana na mimi na kuendelea tu na safari, na mimi nikawa namfuata nyuma yake. Tuliendelea kutembea mpaka tulikuta eneo la mto kwa mbele. Tulifanikiwa kuvuka mto kirahisi kwa sababu pale palipokuwa tunapita sisi tulikutana na mawe mengi yamekaa mtoni, na hata maji ya mto ule hayakuwa na kina kirefu sana. Tulipita juu ya yale mawe na kufika upande wa pili na kusimama, na tulikuwa tunajaribu kutazama mandhari ya ile dunia tuliyokuwa tumeletwa kimazingaombwe. Nisi kuna mandhari nzuri sana huko. Nikajisemea vile huko nikiwa nimesimama kando kando ya ule mto. Kimeshaanza tamaa hiki kijamaa sasa. Kalumo alizungumza vile huko akiwa ananitazama mimi. Unajua una matatizo sana wewe. Mimi ama wewe? Kalumo aliuliza vile huko akiwa anacheka na kukaa chini. Wewe ndio una matatizo kwa sababu huna jema kwako. Haya sawa kaka. Basi tunaenda wapi? Kalumo akaniuliza vile huko akiwa ananyanyuka na kusimama nyuma yangu. Lakini bwana kweli hapa mandhari yake mazuri na yanavutia sana. Maana sio kwa kijani kizuri kama hiki. Hujanywa pombe kwa muda gani? Nilimuuliza vile Kalumo ambaye alinigeukia na kunitazama bila kuzungumza jambo lolote lile. Sema pombe haijaninywa mimi kwa siku ngapi? Njia hii hapa tuwezetu.
Nilizungumzia vile huku nikiwa naongoza msafara wa watu wawili ambao kila muda tulikuwa watu wa kubishana tu njia nzima. Tulianza kupandisha mlima mmoja mrefu uliokuwa na misitu minene na majani yaliyokuwa yamekubali ukijani. Kwa kifupi, ardhi yake ilionekana ni ardhi yenye rutuba sana, kwa sababu kulikuwa kumetawaliwa na rangi ya kijani kila kona. Tulitembea mpaka tulipofika kileleni mwa ule mlima, na ndipo sasa tukaanza kuona uzuri wa ile nchi. Ndipo tulipoona wapi tulikuwa tumetoka na wapi tulikuwa tunataka kuelekea. Kwa mbali tuliweza kuona ule mto jinsi ulivyokuwa umepinda pinda kwa kuchora umbo kama herufi S. Na ndio maana tuliweza kuvuka mara mbili mto mmoja. Yaani unaweza ukavuka hapa na ukaenda tena ukaukuta mto ule ule unaokuvuka tena. Na tulipotazama mbele tuliweza kuona tena ule mto ukisubiri kwenda kuvuka. Na mbele kidogo ya ule mto tuliweza kuona majengo ya mji. Kwa maelezo ya ule mzee, basi pale ndipo ulipo mji wa Mauzauza. Bila shaka ule mji aliokuwa anazungumza mzee ndo ule pale. Nilizungumza vile huku nikiwa namuonyesha Kalomo kwenye ule mji, lakini mwenzangu akawa anatazama juu angani tu. Basi ulisema kweli, Kalomo alizungumza vile huku macho yake bado yakiwa hewani tu. Kuhusu nini sasa? Ikanibidi nimuulize kwa sababu sikumuelewa kabisa alikuwa anazungumzia kitu gani. Mimi binafsi niliona kama alikuwa ananichanganyia mada tu. Pini mimi namueleza kuhusu mji wa Mauzauza, yananieleza kuhusu habari nyingine ambazo sikuwa nazielewa. Ni kuhusu ile jua. Kwa bado unakuja kujua sasa hivi ama? Basi kalia mwaka kaka. Hapana. Hilo sio swala ambalo limetuleta hapa. Hebu tufanye kilichotuleta huko bwana. Bila maana ushasahau kabisa maelekezo ya mzee aliyotupatia. Nilimuuliza vile Kalomo na kisha nikawa nashuka mlima kwa upande wa pili kusudi tuvuke mto kwa mara ya tatu alafu tuingie ndani ya mji ule wa wafu. Kalomo hakuzungumza chochote zaidi ya kunitazama tu na kuanza kunifuata kule ambako nilikuwa naelekea. Tulikuwa tukishuka kwa makini huku tukiogopa kugusa wala kushika miti ya ule msitu. Na yote tulikuwa tushaambiwa mapema. Kila tulipokuwa tunapiga hatua ndipo tulipokuwa tunazidi kuona ule mto kwa karibu na kuona majengo ya ule mji wa Mauzauza kwa karibu. Kweli ule ni mji wa Mauzauza ule. Kalomo alizungumza vile kwa akiwa anasema na kushangaa ule mji wa Mauzauza. Tuliambiwa mapema kaka. Sasa kazi kwetu. Nilimweleza vile Kalomo huko nikiwa na mimi nimesimama mbele yake tu. Kalomo alizungumza vile mara baada ya kuona ndege wa ajabu wakiwa wanazunguka juu ya jengo refu lililokuwa lina bendera juu. Kwa hali ile ni wazi lile jengo lilikuwa ni jengo la kifalme la ule mji wa Mauzauza. Wale ndege hatukuweza kabisa kuwaona kwa ukaribu na hatukujua kabisa walikuwa ni ndege wa aina gani. Lakini kwa mbali walikuwa wanaonekana ni ndege waliokuwa wakubwa. Na cha kushangaza ni kwamba ndege wale walikuwa wanaruka tu kulizunguka jengo hilo. Walikuwa waendi mbali kabisa na eneo hilo. Lakini jambo jingine la kustaajabisha ilikuwa ni swala la lile jua. Yaani jua lilikuwa linamulika kote, lakini kwenye ule mji wa Mauzauza lilikuwa halimuliki kabisa. Yaani mji mzima ulikuwa haupatwi na ile mionzi ya jua, na tulikuwa hatujui kabisa ilikuwa ni kwa nini. Lakini kulikuwa na giza fulani hivi, unaweza ukasema kama ndio usiku nataka kuingia au ndio alfajiri jua lilikuwa linataka kuchomoza. Hivyo ndio hali ya ule mji ulivyokuwa ukionekana kwa mbali. Hatimaye sasa tulifanikiwa kufikia ule mto, lakini tulichokikuta pale kilikuwa kitu cha ajabu kidogo, kwa sababu mto ulikuwa ni mkubwa zaidi na mpana. Tulibaki tukiwa tunashangana tu kwa sababu hakukuwa na daraja kwa muda ule, na daraja lilikuwa linaonyesha lilikuwepo, lakini limekatika kutokana na kipande tulichokuwa tumekikuta upande huu tulipokuwa sisi na upande ule wa pili ambako kulikuwepo kipande kingine cha daraja. Sasa hapa tunavukaje rafiki yangu? Kalomo akaniuliza vile huku akiwa anashangaa ule mti kwa jinsi ulivyokuwa mpana na wenye maji meusi yaliyotulia. Hata mimi sielewi kabisa mzee, nilimjibu vile huku nikiwa bado tunatafakari kichwani. Alafu ngoja kwanza, hivi tusipofika na kuonana na huyo jitu visu sijui nani nani, bila maana kwamba tutaweza kurudi tena nyumbani? Ndio maana yake hiyo. Na ni kwa nini uanze kumfikiria huyo mtu wakati hapa bado hatujavuka? Ikanibidi nimuulize vile Kalomo aliyekuwa anaonekana kuwaza mambo ya mbele wakati ile la huu muda bado hatujalitatua. Tulitazama kila kona katika eneo hilo, lakini hatukuona kivuko wala mtu yoyote. Ndipo tulipochoka na kujikuta tunakaa chini huku tukiwa tunatazamana kama wajinga.
Unataka kutuambia kwamba ule mzee atakuwa ametuuza? Kalomo akaniuliza vile huku akiwa ananitazama tu. Hebu ngoja kwanza. Nilimtuliza Kalomo huku nilikuwa nasimama mara baada ya kuona kitu ardhini kando kando ya mto. Kwa jinsi eneo hilo lilivyokuwa, ukiwa umesimama huwezi kabisa kuona chini vizuri kwa sababu ya ukungu mnene uliotanda kuanzia usawa wa magoti kushuka chini. Wakati tunafika pale sikuweza kabisa kuona kilichopo chini ya miguu yetu. Yaani sehemu ambayo tulikuwa tumekanyaga nilikuwa siwezi kuona vizuri. Tulikuwa tunatembea kwa hisia huku tukiwa tunaburuza miguu yetu kwa tahadhari. Mara baada ya kukaa chini sasa ndipo nilifanikiwa kuona kwa chini kuna shilingi shilingi nyingi zimetupa pale chini. Zile shilingi zilikuwa za almasi, dhahabu pamoja na shaba pia. Umeona kitu gani? Kalomo akaniuliza vile mara baada ya kuniona nimenyanyuka na kuanza kuchungulia chini. Kuna hela zimemwagwa hapa chini. Nilizungumza vile huku nilikuwa naendelea tu kuzishangaa zile pesa. He? Kweli? Kalomo alishangaa vile huku akiwa anahitaji kuokota moja. Haraka nikamwahi kumzuia huku nilikuwa namtazama usoni. Wewe vipi babu? Yaani unataka kuanza matatizo mapema hivi hata kabla hatujafika mbali? Nilizungumza vile huku nilikuwa nimemshika mkono Kalomo. Kwani kitu gani? Aliuliza vile kwa mshangao na sura yake akiwa ameikunja. Uliambiwa kwamba usishike kitu chochote kile. Na sasa tutavuka vipi hapa? Tulia basi. Kuna kitu nimegundua hapa. Nilizungumza vile huku nilikuwa naingiza mkono wangu mfukoni na kutoa sarafu ya shilingi 500 na kuishika kiganjani mwangu. Unataka kufanyaje sasa? Kalomo aliuliza vile. Tulia tuvuke basi. Nilizungumza vile huku nilikuwa narusha ile pesa chini. Ilienda na kutoa mlio mara baada ya kugongana na sarafu zile nyingine ambazo zilikuwa pale chini. Pale pale ukungu ulianza kusambaratika chini na kuanza kuona njia ikiwa imenyoka katikati ya maji hadi upande wa pili. Ile njia ulikuwa huwezi kabisa kuiona kama usipotupa sarafu. Na ndio maana katika eneo hilo kulikuwa na sarafu nyingi sana zilizokuwa zimetupwa na watu walipokuwa wanataka kuvuka mahali pale. Ile njia ilikuwa inaungana na kile kipande ambacho sisi tulikuwa tunajua ni daraja lilikuwa limekatika. Na kumbe sio daraja kabisa. Huwaga linajificha mpaka utoe ile sadaka ndipo daraja lijiunge na lianze kuonekana. Kalomo alikuwa anaguna tu huku akiwa ananifuata nyuma yangu. Alafu nasikia maji yanavyounguruma. Nilimuuliza vile Kalomo. Nayasikia kaka. Inaonekana kuna kina kirefu sana Tulikuwa tunazungumza nao tukiwa tunaendelea kuvuka kwenye lile daraja la ajabu. Unaambiwa mto ulikuwa ni mpana sana kiasi kwamba tulitembea umbali wa kama viwanja vitatu vya mpira. Ilikuwa ni urefu kama wa mita 300 na zaidi. Mara baada ya kumaliza kuvuka ile daraja likapotea tena kuwa kama tulivyopakuta mwanzo. Na hata ule ukungu pia na wenyewe pia ulirejea kama ulivyokuwa mwanzo. Tulibaki tukiwa tunapashanga tu kama mijitu iliyoona shetani ama mfungwa aliyokutana na mrembo aliyokuwa nusu uchi. Aisee, kweli tumeingia kwenye mji wa mauzauza. Kalomo alizungumzia vile kwa akiwa ananitazama usoni mimi. Sikumjibu, bali nikaishia tu kumtazama na kuanza kupiga hatua kuifuata njia ya kuelekea kwenye geti la kuingilia ndani ya mji ule wa mauzauza. Wanaume hao taratibu tulikuwa tunaingia na tulikuwa tunaushangaa tu ule mji kwa nje kwa jinsi ulivyokuwa na giza, hali ya kweli kwa mchana. Mji wenyewe kwa jinsi ulivyokuwa ulikuwa umejengeka katikati ya bonde la milima miwili iliyokuwa imezunguka ule mji. Miti iliyokuwa na majani ya kijani ilikuwa imeota kando kando ya ule mji na ilikuwa imeota hadi kamba kamba zenye rangi za kijani. Zile kamba zilikuwa zinaning'inia huku ikiwa inaonekana mijusi mikubwa yenye vichwa vikubwa kama vichwa vya binadamu. Vichwa vyao vilikuwa vina rangi nyekundu huku mikia ikiwa ina rangi ya kijani sambamba na miili yao. Kwa kweli tulipoiona tu tulishtuka. Tuliogopa sana kwa jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana. Sasa yenyewe ilikuwa inacheza cheza tu kwenye zile kamba za miti na kujiona wako Marekani ama Uingereza wenyewe. Tuliachana na ile mijusi mikubwa ya ajabu. Tulikutana na ile geti la kuingilia kwenye ule mji wa mauzauza. Kwanza geti lenyewe lilikuwa limechakaa. Lilikuwa limepakwa rangi nyeusi na juu kabisa ya geti kulikuwa kumeandikwa maandishi ya rangi nyeupe yaliyokuwa yanasomeka: karibu sana katika mji wa mauzauza. Fanya yako, ya hapa achana nayo. Maandishi yalisomeka vile huko kigeti cha upande wa pili kilikuwa kinapiga kelele kwa kibati chake kimoja kuburuzwa na upepo uliokuwa ukivuma kutoka mtoni. Tuwe makini sana hapa. Ndio tunataka kuingia sasa.
Niliamua kumkumbusha vile bwana Kalomo. Sawa, akanijibu vile huku akiwa anataka kulishika geti na kusukuma. Wewe, nilimuita vile na kisha alisita kile ambacho alikuwa anataka kufanya. Utabaki huku huku wewe. Shauri yako. Nilipozungumza vile nikasogea hadi kwenye kile kigeti kidogo na kisha kupita kwa sababu kilikuwa kiko wazi tu. Kalomo naye pia akanifuata nyuma na kuanza rasmi kuingia ndani ya mji wa Mauzauza. Kwanza picha linaanza tu, mara tukaanza kuona gwaride la mende wakiwa wamejipanga mstari kama vile wanajeshi. Na tena walikuwa wanatembea kwa mikogo huku wakiwa wanaimba nyimbo walizokuwa wanajua wenyewe na ngoma zao zilizokuwa zikipiga kelele maeneo yale. Kalomo alikuwa anatoka huku akiwa ananitazama mimi. Shh, shh. Nikamtaka atulie aache mawenge. Hawa binadamu hawapi hawa? Tulisikia sauti ikitokea kwenye ile kundi la wale mende. Kwanza ikatufanya tutazamane mimi pamoja na Karomo huku tukiona ajabu lingine ukiacha lile la daraja kupotea na kuonekana pindi unapotupa sarafu chini. Tukajikaza na kusonga mbele kama vile hatujawasikia walichokuwa wanazungumza vile. Yala, wananikanyaga. Ilisikika sauti ya mende mwingine akiwa analalamika nyuma yetu. Kalomo alishtuka sana na kutaka kugeuka, lakini nikamwahi na kisha kumkataza. Fanya yako, ya huku wala hayakuhusu. Nilizungumza vile kwa sauti ya chini na kumtaka asiwajali wale mende. Eti hawataki kuzungumza. Itakuwa vimefundishwa hivi vijitwe. Ilisikika sauti ya mende mwingine aliyekuwa na sauti nzito. Kwanza vibaya hata mimi na wazidi uzuri. Muda mwingine wa kike alizungumza vile huku akiwa anapita mbele yetu. Tulifanikiwa kuwapita wale mende na kuacha nyuma yetu. Sasa wakaanza kupiga ngoma zao kwa fujo na sauti zikawa zinatujia mpaka zikawa zinatukera masikioni. Yote walikuwa wanafanya kusudi tu tugeuke nyuma tuharibu masharti. Mara tukaanza kusikia sauti kama za watu wakitutishia kutukamata. Lakini tulikomana kupita salama katika eneo lile la geti. Yaani unaambiwa kwamba hapo ni getini tu, bado hujaingia ndani ya mji wenyewe. Tukajikuta tunashusha pumzi ndefu huku tukiwa tunatazamana tu. Wakati tunatazamana mara tukaanza kuona kitu kama moshi wa kijivu na rangi nyeusi ukipita katikati yetu. Ule moshi ukaja kuganda mbele yetu na kuelea. Mara tukaanza kuona umbo la mtu, yani kuanzia kichwani mpaka kifuani, na alikuwa mwenye jinsia ya kiume, lakini ule mtu alikuwa kwenye hali ya ule moshi na tena alikuwa anaelea hewani na akiwa anatutazama tu sisi. Nyie ni akina nani? Akatuuliza vile huku akiwa anatusogelea usoni na kufanya kama anatunusa vile. Mnanuka moshi, alizungumza vile bila kujua kwamba yeye ndo alikuwa ni moshi na yeye ndo alikuwa anatoa harufu ile. Tulitazamana na Kalomo na kisha tulipeana ishara ya kuondoka na kuendelea tu na safari yetu. Tuliondoka na kumwacha yule mtu wa ajabu mwenye umbo la binadamu ndani ya moshi. Kabla hata hatujafika mbali, mara tukasikia akiwa anatusimamisha. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya mwisho ndani ya season ya pili, sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Laana ya Ukoo. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix Entertainment.